BMG pamoja daima.
Upanuaji wa hospitali tunaupokea kwa mikono miwili, tena tunashukuru sana.
Majengo tunayojenga ni majengo matano, ambalo eneo hili hapa tutakuwa na jengo la maabara. Hapa niliposimama tutakuwa na jengo la upasuaji. Mkono wangu wa kushoto tutakuwa na jengo la wodi ya wazazi ambayo ni maternity ward. Mbele kabisa kule mwisho tutakuwa na jengo la kuhifadhia maiti, yani mortuary. Alafu na chini hapa ya mlima tutakuwa na nyumba moja kwa ajili ya mtumishi. Tunatarajia kwamba majengo yote yataanza mara moja, yani itakuwa ni kila kitu kinaenda kwa wakati mmoja. Maana jengo la maabara likianza na mengine yatakuwa yanaenda moja kwa moja, kwa sababu tayari kama ni fani tumeshawekewa kwenye akaunti ya kituo. Kwa hiyo tunategemea kwamba moja kwa moja majengo yataanza kwa pamoja. Na vile vile tumepata nguvu ya wananchi kutusapoti. Hawa mnaona wengine ni vibarua ambao wanalipwa, lakini walio wengi ni wananchi ambao wanajitolea kwa ajili ya kazi hii.
Kwanza mimi hapa nilipo nina furaha sana kupata kituo cha afya. Kupata kituo cha afya kusudi tupate huduma karibu. Kuna zamani tulikuwa tunasumbuka sana. Mgonjwa akizidiwa unaambiwa nenda Sumve au nenda Misungwi. Usafiri wenyewe saa nyingine unakosekana. Na mimi hapa nilipo sina hata hela ya kufanyaje ya kuchukua gari. Gari yenyewe haipo.
Kwenye account tumewekewa shilingi milioni 500 kutoka TAMISEMI. Tunatumia kitu ambacho kinaitwa force account. Kwa hiyo mafundi wale ndio tunawatumia, mafundi ambao ni wazawa, ambao ni local fundi, ambao wana vigezo, lakini kwa sababu katika usaili tunaangalia fundi amesomea wapi, ana uzoefu gani wa kazi, na je amewahi kufanya kazi katika halmashauri zetu. Kwa hiyo inakuwa ni kigezo, lakini vile vile awe na uwezo wa kulipa mafundi wenzake wadogo, na vile vile awe na account benki, kwa sababu tunakuwa tunawalipa kupitia benki, wao wanakuja kulipa mafundi wao. Kwa hiyo mafundi tumeshawasaili tayari. Usaili ulianza siku ya Jumatatu, na jana wale ambao tulikuwa tumewa shortlist tuliwapatia ramani na mchoro wa kazi kwa ajili ya kwenda kutuwekea nani gharama. Kwa hiyo leo kazi ambayo inaendelea ni kwamba tunajaribu kuangalia wale mafundi ambao wamemiti zile requirement zetu na target zetu za gharama, ambao tutawaita kesho tayari kwa ajili ya kuanza kufanya setting ya majengo yetu.
Tukipata huduma karibu hapa tena nitashukuru mno, na wananchi wote wanashukuru. Na mganga wetu wa hapa aliyekuja huyu, huduma zipo mpaka sasa, tunapata huduma nzuri sana.
Kwa jinsi tulivyojipanga tukitumia wataalamu kutoka halmashauri, sisi watumishi pamoja na jamii. Sisi tumepanga kwamba kwa hiyo shilingi milioni 500 itatosha majengo hayo matano, na vile vile tubaki na ziada nyingine ya kufanya shughuli nyingine. Kwa mfano tunategemea kwamba tuongeze hata nyumba moja ya mtumishi ziwe nyumba mbili, lakini tuongeze vile vile na wodi, kwa sababu wodi tunazotumia hapa ni kidogo, yani ni finyu. Kwa hiyo tunategemea tuongeze na wodi nyingine katika hiyo hiyo milioni 500, na ndio maana tumejipanga.
Napenda kushukuru serikali kutuletea upanuzi wa hospitali hii kusudi huduma tupate karibu, wananchi wasiwe wanasumbuka. Serikali yenyewe naishukuru sana.
Wananchi wanafanya zile kazi ambazo hazihitaji ujuzi sana. Kwa mfano kuchimba msingi, kusaidia kusogeza mawe, kusogeza matofali, kuchota maji, kumwagilia majengo, na tuna imani kwamba kama wakiweza kujitoa kabisa kama tulivyokuwa tumetegemea, wanaweza wakaokoa kama 1 ya 8 ya gharama hiyo.
Napenda kutoa shukrani tu, ujenzi uende haraka haraka kusudi huduma tupate mapema.
Baadhi ya huduma nyingine zilikuwa zipo, kwa mfano mortuary tulikuwa hatuna. Kwa hiyo immediate, mfano tukipata death, ina maana mgonjwa tulikuwa tunamhifadhi wodini kwa muda, tunamwekea screen ili wenzake wasione nani dead body, lakini baada ya muda inabidi kama wanatarajia kufanya maziko mapema, basi tunawapa mwili wa marehemu wanapeleka nyumbani tayari kwa kufanya maziko. Lakini kama hawajajipanga, walikuwa wanapeleka hospitali ya jirani ya Mission inaitwa Sumve, au wengine wanapeleka Bugando na Sekou Toure Mwanza.
Sasa tumepata fedha milioni 500. Milioni 500 kwa ajili ya ujenzi wa kituo cha afya cha Koromije. Hela zimeshaingia kwenye account na zikaingia kwenye account ya halmashauri, na sisi tumezihamishia kwenye account ya kituo kwa sababu tunatumia force account. Tumeanza na tuko serious kweli. Tutakuwa na majengo matano, lakini tunataka tufanye ziada, na ndio maana tunatumia roko fundi. Tutanunua mahitaji kwa wale supplier wakubwa. Kama ni kiwandani, tunanunua kiwandani kwa bei ya kiwandani ili tufanye saving, tufanye vitu vikubwa. Lakini majengo tunayo matano, kwa kitakuwa kituo cha afya kikubwa kweli kweli.
Kitakacho save pamoja na Koromije na kata jirani, lakini na wilaya jirani, kwa sababu kuna watu wa kutoka Kwimba kule wanaweza kuja pale kwa sababu ni karibu na kituo, kwa sababu kitakuwa kikubwa na maandalizi yameanza. Nimeshateua tayari zile kamati tatu za msingi. Kuna kamati ya mapokezi, kuna kamati ya ujenzi, kuna kamati ya manunuzi. Kwa hiyo tutakuwa kule na tumepewa siku 90 ili kazi iwe imekamilika, na sisi tunaamini Mungu atatusaidia na kazi itakamilika.
Yaani kwanza kwa watendaji wetu, kwanza tunaomba kwanza wawe imara. Pili, wawe na ushirika kwa wanakijiji, kuwahimiza na wenyewe ni wawe imara sana, wachukue muda waliopangiwa. Yaani wananchi kuwahimiza wafanye shughuli kwa umoja na kwa ushirikiano.
BMG pamoja daima.